السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kusoma arkanul Islam na ash-shahadatain, mlango wa tatu ni at-tahara. Tukaeleza maana ya tahara na njia za kujitahirisha pamoja na namna ya kuondoa najis katika mwili, nguo na mahali pa kusalia. Ikhwati fillah, al-aslu fi at-taharati ni alma, kitu cha msingi kabisa katika kujitahirisha ni kutumia maji. Na Allah tabaraka wa taala asema, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumefanya maji kuwa ni uhai wa kila kitu, uhai wa binadamu, wanyama, mimea ni kutokamana na maji. Bila maji hakuna kitakachokuwa ni hai. Pamoja na hivyo, ndiyo njia ya kwanza, labda ikikosekana wakati wa tahara wa kujisafisha ama kuondoa najis kwenye mwili, ni lazima utumie maji kama iko. Tukaeleza kiasi ya haja, vigawanyo vya najis ama sampuli ya najis. Wanasema fuqaha ya kuwa najis ni aina tatu: an-najasa al-mukhaffafa, najis ambayo kwamba ni sahali. Aina hiyo ya najis tutaharu arrashu bilmai, inatosha tu yani kuchukua maji na kumwagia bila kuosha, hasa mkojo, baulu alghulam arradhi' alladhi lam yakul at'am, mkojo ya mtoto ambao bado ananyonya na hajaanza kula chakula. Na kuna tofauti ya mtoto wa kiume na kike. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yurashu baulu alghulami wa yughsalu baulu aljariya. Kama ni mkojo wa mtoto mdogo anayenyonya hajaanza kula wa kiume, basi inatosha tu kumwagia ile maji, na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja amempakata mtoto kwenye paja yake, kisha akamkojolea. Baadaye akaitisha maji na akamwagia ile maji, wala hakuosha. Lakini msichana ni tofauti. Hiyo ni aina ya kwanza ya najis. Aina ya pili inaitwa an-najasa al-mutawassita, na fuqaha wanasema hiyo aktharu najasat, hiyo ya kati na kati ndiyo najis nyingi, naye ni albaulu, mkojo, alghaitu, choo, na addamu almasfuh, Damu ikiwa ni nyingi, kama ni kidogo tu mahali umekatika, utaosha, lakini si kwamba ati itakuwa ni najis ambayo huenda ikakuzuia wewe usiswali. La. Alqai'u, matapishi, na pia lahmul khinzir, nyama ya nguruwe. Itaingia vipi katika suala ya najis? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe asema ni najisun, kwa hiyo nyama ya nguruwe ni najis, haifai kula, ni haramu. Na pia hata nyama yake ikishika mwili yako, nguo yako na mahali ambapo unaposalia, ni sawa na hizi najis zingine zote tulizozitaja. Tutaharu bighasli almawdi, ni lazima ile mahali ioshwe, hata tazula an-najasa, mpaka ile najisi iondoke. Yaani mkojo, choo, adamu almasfuh, damu ambayo inakuja kwa wingi, matapishi na nyama ya nguruwe ikishika mahali, ni sharti ioshwe mpaka ile najisi iondoke. Yaweza kubakia athar, ukaosha ukaosha ukaosha, lakini bado athar iko, hiyo haiwezi kudhuru, lakini sharti ioshwe ile mahali na kuhakikisha kwamba ile najisi imeondoka. Sampuli ya tatu ni an-najasa al-mughalladha, najis ambayo kwamba ni nzito, haitoshi kuosha mara moja, na tunajua sote ni najis ya umbwa alkalb, idha walagha fihi alkalb fi inai ahadikum. Kwa mfano umbwa akitia mdomo wake katika chombo na kisha akatia ulimi yake kwenye maji, hicho chombo lazima ioshwe sab'a marrat, ihdahunna biturab, lazima ioshwe mara saba, moja katika hiyo saba iwe ni mchanga. Hiyo inaitwa an-najasa al-mughalladha, najis ambaye kwamba ni nzito. Tunajua option ya pili ya tahara ikikosekana maji ni mchanga au kutumia alhajaru, tutaeleza insha Allah, au ma yaqumu maqamahu, kinachosimama inaweza kuchukua nafasi ya mawe. Na tukaeleza pia katika wasailu tahara ni adabghu, kama mfano ngozi ya mnyama ambayo anayefaa kuliwa akafa bila kuchinjwa, ngozi yake inafaa kutahirishwa kwa matumizi. Fikiri juzi pia tumeeleza matumizi ya ngozi ni nini, kwa kushonea viatu hizi za leather, mashaallah, na pia hizi mabegi begi ambazo ni leather pia ni nzuri kweli kweli, mashaallah. Kwa hivyo iko na manfaa, si kwa wale wanyama ambao hawaliwi. Mnyama ambaye anafaa kuliwa halal akifa, ngozi yake unaweza ukatoa kwa kuondoa ile minyamanyama ambayo yuko majimaji, na kisha uweze kuondoa ile harufu, mwisho itakuwa ni yenye kutahirika, inaitwa kudhibighiwa. Hata Kiswahili inatumika namna hiyo, yani kutahirisha ile ngozi kwa kutumia mathalan madawa ama chemical fulani, mpaka mwisho ile ngozi iwe nini? Ni ngozi ambayo unaweza ukatumia kwa manufaa kama hayo tuliyosema, yani kushonea viatu au begi ama mfano wake. Sasa katika suala la tano mlango huu inasema kam aqsamul miyahi, ni ngapi vigawanyo vya maji, yani maji ya kujitahirishia. Lianna alimna anna al-asla fi taharati huwa al-ma, jambo la kimsingi katika tahara, ambayo tahara ndio Uislamu, hakuna Uislamu bila tahara. Ni sampuli ngapi hiyo aina ya maji?
Almau aqsamu almiyahi arba'atun, vigawanyo vya maji ni nne. Alawwal ni alma almutlaqu, ni maji ambayo kwamba albaqi ala asli khilqatihi, iko katika hali yake ya kimaumbile vile alivyoiumba Allah tabaraka wa taala. Alladhi lam yataghayyar, ambao maji hiyo haijabadilika, ni vile alivyoiumba Mwenyezi Mungu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa anzalna minas samai ma'an tuhura, tumeteremsha maji kutoka juu huko mbinguni ambayo asli yake ni tahir, ni tahir fi nafsihi mutahhirun li ghairihi, yenyewe ni tahir. Leo mvua ikinyesha, sisi tutaenda kuteka maji tunakunwa, sio? Sisi Kisomali tunaita haret, eh? Maji nzuri sana. Maul matar, maul bahri, hii maji ya bahari huna wasiwasi nayo. Ukihitaji tahara ya kujiosha hiyo uchafu ya kimwili ama uchafu mwingine, tuseme hii maji ya bahari ziko na chumvi, yafaa kujitahirisha, ama na wamejaa samaki ndani yake, iko na harufu. Ya akhi, hii maji iko kwenye asli yake, Mungu mwenyewe alivyoiumba naye ni tahirun fi nafsihi, yenyewe ni tahir mutahhirun lighairihi. Na kitu kingine chote ambacho chataka kutahirishwa ama kusafishwa, unaweza ukatumia maji ya bahari, kwa sababu iko katika yani qism ya alma almutlaq, maji ambayo itlaqan Allah ameijalia kuwa ni maji safi. Ma'u nahri, maji ya mto, maji maul bi'ri, maji ya kisima, maul uyuni, zile chemchemi ambazo ziko nyingi mashaallah, na mwisho ma'u thalji, maji ya barafu. Lakini unajua barafu huwa imeshikana, sio? Imeitwa barafu kwa sababu ile baridi ndio imefanya maji kuganda. Sasa ikiyayuka ile barafu, ile maji ni safi. Sema hii maji maji ya barafu imetoka kwenye friji hii, labda imeharibika ama imechafuka, labda huna fiqh ama fahamu, lakini hiyo ni maji ambayo ni safi, very clean na you can use, unaweza ukatumia kwa kujitahirisha. Hiyo ni aina ya kwanza ya maji. Almaul mustamal, maji ambayo imetumika, lakini kutumika kwake ni kwa njia ya tahara. Kwa mfano, umetawadha kisha ile maji ikabakia kwenye yani bafu, imetoka kwenye mwili yako katika a'dhaul wudhu, zile sehemu ya kutawadhia, ile maji ikabakia hapo, hiyo maji inaitwa alma almustamal, ay ustumila fi alwudhu, imetumika yani kwa wudhu walghuslu. Hata inaweza kuwa umeoga, saa ingine si unachukua kile chombo ambacho unaingia naye katika bafu, kisha unaoga, kilichotoka kwenye mwili wako, hata kama sio yote, lakini ingine imebakia nini hapo, ni maul mustamal. Maji kama hiyo katika sheria ama katika fiqhi ni tahirun fi nafsihi mutahhirun lighairihi wa yajuzu istimaluhu fi alwudu walghuslu wa izalatu najasa, inafaa uitumie kwa kutawadhia, kwa kuoga nayo na hata kuondoa najisi, uende ukafanya istinja na hiyo maji. Lakini sharti ni moja tu, sharti yenyewe ni iwe imetoka katika adha ambayo imetoka kwenye mwili katika kujitahirisha nayo, sio maji ambayo labda umechukua kutoka sehemu nyingine, lakini itoke kwa itone tone Na itoke kwenye mwili. Hiyo ndio sharti yake. Almau alladhi khalatahu tahirun, maji ambayo imechanganyika na kitu ambacho ni tahir, mithla as-sabun, mfano imetumika ni maji ya sabuni. Az-za'faran, za'faran nafikiri hata inabadilisha rangi mpaka inakuwa yellow, sio? Maji inakuwa ni yellow. Au awraqu shajari, miti majani yake ndiyo imeanguka ikajaa kwenye maji mpaka inafikia karibu kubadilika rangi yake, au imebadilika tayari na hiyo awraq. Maji kama hiyo, ikhwati fillah, lahu halatan, itahitaji kujua kifiqhi na kisheria, yani hali mbili, yani hiyo na hali mbili. Hali ya kwanza, ikibadilika sana na ikatoka katika ile sifa ya kuitwa maji, ni maji ya chai ama ni maji ya nini, maji ya sharubeti asira, eh? Maji ya juice, ni maji mashaallah, asluha alma, lakin khulita, yani almau alladhi khalatahu, kile kilichoingia hapo na kikachanganywa nayo ni kitu ambacho kwamba ni tahir, ni safi. Chai imekiweka majani na labda hata ukuongeza maziwa, chai rangi, eh? Au chai ya maziwa. Siku hizi watu wanakunywa chai inaitwa chai ya turmeric, eh? Chai ya turmeric, manjano, chai ya manjano. Marka herkib huko hayo ukiwa una mafua, na wallahi hata iko na faida nyingi sana ya kiafya na kisiha. Kuna hiyo chai ya zafaran, shahada la abia lasikama badia unakunywa, lakini usifanye ni dawa. Inshallah hiyo ni chai, ni maji, lakini ni maji ambayo imeingia kitu ambacho kwamba ni tahir. Maji kama hiyo yabqa tuhuran, huwezi kuita ni maji chafu haifai, la, asli yake ni safi na ni tahir, yajuzu lakini la yajuzu alwudu walghuslu bihi, huwezi ukatumia kwa kutawadhia ama kuoga naye, madama taghayyara, yani taghayyuran kathiran, labda imegeuka sana, imebadilika, imetoka katika sifa yake ya kuitwa maji. Ama maji ambayo kwamba ni sampuli kama hiyo na imebadilika kabisa rangi yake, harufu yake, ladha yake, hatuwezi kuita tena maji hii, lakini asli tunaita maji, lakini haiwezi kujitahirisha nao. Almau alladhi waqa'at fihi an-najasa, maji ambayo imeingia najis, wa huwa duna alqullatayn, ikiwa ni chini ya qullatayn. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana qullatayn lam yahmil alkhabath, ikiwa maji imefika kiwango ya qullatayn haiwezi kubeba uchafu ama najis. Kwa kuwa maji ni mingi, imefika kiwango, tutaeleza kiwango ya qullatayn ni lita ngapi inshallah. Lakini madama yani maji ni mingi na najis imeanguka ndani yake, utaangalia tu mambo matatu. Kwanza utaangalia harufu yake, harufu imebadilika, unajua hapa imeingia mkojo. Wewe usiseme kiasi gani ya mkojo, kwa sababu mtu akikojoa anakojoa kiasi yake, sio? Wakati mtu anapokojoa anakojoa kiasi yake, lakini amekojoa kwenye maji, najis tayari imeingia. Ni kuangalia hiyo kiwango ya maji ni lita ngapi, ndio inaitwa. Ikifika ile lita zile ambazo tutazisema hapa, hapo tunasema sasa hii maji ni ya mao qullatain. Mtume asema fa innahu la yanjus, hiyo maji haiwezi kuwa najis.
Kwa riwaya ya pili, lam yahmil alkhabath, wa fi lafdhin li Abi Daud fa innahu la yanjus. Au kana qullatayn fataghayyara, maji ni mingi imefika qullatayn ikabadilika. Qala Ibn al-Mundhir ajma'u anna al-qalila au al-kathira idha waqa'at fihi an-najasa, wanazuoni wamekubaliana kuwa maji kidogo ama maji mingi ikiingia ndani yake najis ikabadilika ladha yake na rangi yake na harufu yake, fahuwa najisun. Ghaliban ikiwa qullatain haiwezi kuchafuka, lakini ikichafuka na ikabadilika ladha yake na harufu yake na pia ikabadilika rangi yake, hata kama ni maji mingi kiasi ya qullatain, hiyo maji itakuwa ni najis, haifai. Lakini kama hayo sifa hizo hakuna na maji imefika hicho kiwango, maji bado iko safi. Walqullatani ma yusawi 190 litran takriban, yani qullatain ni lita 190. Ile mtungi ile ndogo ya 20 liters mpaka ufike mfano uhesabu ifike 190 liters. Ndio mara nyingi wanasema maji ya birika. Hata watu ambao wamesoma sana au wametangulia kusoma katika fiqh Shafi'i, siku hizi ndio unakuta kuna mifereji watu wanatawadhia, lakini birika ilikuwa inawekwa mahali pa sehemu ya wudhu, kisha watu wanatia mikono yao pale pale. Ukiuliza sema hii ni maji ni qullatain, tayari ishafika kiwango cha qullatain lita 190. Ma huwa al-istinja? Hiyo sasa ni vigawanyo vya maji. Alma alladhi waqa'at fihi an-najasa. Ma huwa al-istinja? Al-istinja huwa tathiru as-sabilaini bilma. Kufanya istinja au kutamba, maana yake ni kutahirisha ile uchafu ambayo iliyoko katika njia mbili, alqubulu au ad-dubur. Sehemu ya kwanza tupu, yani sehemu ya kwanza ama sehemu ya pili, ya mbele na ya nyuma. Ile uchafu ambayo inayotokea hapo ndiyo inaitwa yani tathiru as-sabilaini bilma'i. Kikosekana maji, tunajua options zile zingine. Ma huwa al-istijmar? Al-istijmar huwa tandhifu mahallu al-bawli. Maana ya istijmar ni kusafisha mahali pa mikojo au alghaiti au mahali pa choo, bilhijarati, kwa mawe, au almindili, au kwa tishu, wa nahwihima, kinachofanana, illa arrawtha walidhama, isipokuwa choo ya mnyama au mifupa, wama lahu hurmatun, na kile ambacho kiko na hurma kama at-ta'am au ma fihi dhikrullah, kilio na utajo wa Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu. Inshallah juu ya al-istinja wal istijmar tutafafanua zaidi katika halqa yetu ya kesho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.